Hebu tuangalie ratiba ya michuano ambayo itagaragazwa siku ya Jumamosi hapo kesho. Timu zote zitaingia uwanjani ili kubaini nani atashinda ligi na kujua timu zote ambazo zitashushwa daraja mwisho wa msimu huu. Kwanza kabisa Nairobi City Stars watawaalika Nairobi Stima. Ni mechi ambayo itachezwa katika uwanja wa Camp Toyoyo kesho mida ya mchana. Alafu Mosca ambao tayari wameshushwa daraja watacheza na kikosi cha Police Administration Police. Alafu Kibera Black Stars, kumbuka juzi walichukua ushindi muhimu dhidi ya Mosca wa bao 1-0, watawalika GFE 105. Kisha Nakuru All Stars ambao kumbuka ni timu iliyokuwa inashiriki ligi kuu ya soka nchini itakuwa nyumbani dhidi ya Agro Chemicals. Twende mbele tuangalie michuano mingine ambayo itagaragazwa hapo kesho katika ligi ya daraja la pili nchini almaarufu NSL. Ni mechi gani? Vihiga United dhidi ya Ushuru ndio mechi ambayo inazungumziwa Kenya nzima hivi sasa kubaini nani atakayepandishwa daraja na nani atakayenyakua taji la NSL mwaka 2017. Steven Mukangai, kwa muda mrefu Vihiga United wamekuwa juu. Ushuru walikuja wakapanda na wameenda hadi mwisho. Inamaanisha kuwa kesho wakiwa ugenini Mumias ni lazima wachukue ushindi, manake wamewashinda na alama moja tu Vihiga 78 kwa 77, na pia Wazito ana alama 77 katika nafasi ya tatu. Ni mechi ambayo unaweza izungumziaje?
Itakuwa ni mechi ngumu ukiangalia vijana wa Vihiga United walivyosema kwamba wamekuwa uongozini kuanzia mechi ya kwanza, wakawa nafasi ya pili, ya tatu, lakini wamechezea pale nafasi pili, tatu mpaka pale juu. Na ukiangalia Ushuru ni timu yake Ken Kenyatta. Kenyatta amekuwa mchezaji katika ligi ya Kenya akiwa goalkeeper AFC Leopards, akiwa goalkeeper wa Harambee Stars, na amekuwa kocha wa timu ya Ushuru, amepanda nao na akashuka nao, ana pesa. Ingawa wiki mbili zilizopita ni kwamba ulikuwa na mgomo baridi, Goslo Ushuru. Kwa hivyo huu ni ushuru wa Mkenya kawaida. Unatozwa, mimi natozwa. Na wakikosa kulipwa wanaenda mgomo. Hii ni mechi ambayo kuangaliwa sana. Angalia Manoa Edward ni kocha ambaye amekuwa na uzoefu katika ligi ya Kenya, anajua ligi ya Kenya, anajua kila anastahili kufanya ndio arudi katika ligi. Ina wachezaji wazuri mfano wa Imbalambala. Amekuwa AFC Leopards, amekuwa Posta Rangers, ni kijana mzuri, ana tajriba. Wana Charles Okwemba. Okwemba ni mzee wa kazi. Charles Okwemba najua kwamba ndio kiungo ndoa. Yule sasa ndio nahodha. Yule ndio Joshua anaovusha mpaka ng'ambo ya pili. Kwa hivyo popote vile afa ni mbili hapa. Vihiga watapata ushindi dhidi ya Ushuru. Sioni Ushuru ikipiga Vihiga kule Mumias.
Bwana Philip, unaweza zungumziaje mechi hiyo?
Vihiga, kumbuka hapo awali walikuwa wamepandishwa na wanataka kuonyesha kuwa wana ule uweledi na walistahili kupandishwa ligi.
Walistahili.
Kwa hivyo wakashushwa tena.
Wakashushwa tena.
Kwa hivyo itabidi sasa hii ni nafasi yao ya kuonyesha.
Walishushwa ofisini, si uwanjani. Na mechi nyingine itakuwa ni Kenya Police wako nyumbani dhidi ya Wazito, alafu Palos uwanjani mjini Kisumu dhidi ya Isibania kutoka Migori. KCB watawalika Modern Coast Rangers, alafu Talanta dhidi ya St Joseph's Youth, miongoni mwa timu ambazo